Mungu amekupa watu waaminifu wenye hekima ya kuweza kukushauri, si ndio hivyo? Fanya huduma yako. Mungu atakwambia nenda kwa mama fulani, muone mama mwenyekiti pale, mwambie mama pale usharikani nakutana na jambo hili, muone parishiweka wa jimbo kwa mfano. Mimi nimekuwa maparishiweka wa majimbo baadhi yenu, sijui maparishiweka wangapi walikuja kwenu, lakini wale waliokuja kwenu kutaka neno la ushauri mliona kwamba waliweza kusaidika. Ndio maana Bwana nitakuonyesha njia utakayofanya nini, na jicho langu litakuwa linafanya nini, linakutazama. Hiyo ni kujua nani aliyetuita, na ahadi zake kila siku ni za kweli. Na jambo la mwisho ni hapa kwamba yeye anasema sehemu hii ya pili, kwa tumewekwa katika huduma hii kwa kusudi maalum, nalo sio jingine ni kumzalia matunda, kumzalia yeye aliyetuita matunda. Hatujawekwa tukae kae tu hivi. Anataka tumzalie matunda, tena matunda mema, matunda yenye kukaa. Hili ni jambo kubwa sana, tumzalie matunda, matunda yenye kumpendeza, matunda yatakayomtukuza Mungu. Ukiendelea mbele atasema na Baba yangu apate kwa hivyo kwa ninyi kuzaa matunda, Baba yangu hutukuzwa kwa jinsi au kwa namna ile mnavyozaa sana. Unaona hiyo huduma yangu ikizaa na kumzalia Mungu matunda yanayotakiwa, Mungu ndiye anapata kutukuzwa kutokana na huduma yangu. Na swali ambayo tunapaswa kujiuliza, hivi tunazaa matunda? Huduma yangu ina matunda? Ni matunda ya namna gani? Kwa kuzaa matunda hayo Mungu anatukuzwa? Sijui tunafuatana pamoja eh? Ninazaa matunda, jambo la kwanza. Matunda gani? Na je, matunda hayo kwa kutokana na kuzaliwa au kuzaa matunda hayo Mungu anatukuzwa? Ni nani anatukuzwa na matunda au kwa huduma yangu? Ni wewe mwenyewe? Ni mchungaji? Sijui ni nani? Au Mungu anatukuzwa? Yesu anatupa siri ya kumzalia matunda ili tuweze kuzaa matunda. Soma ule mlango wa 15 wa Yohana mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, ndipo ameweka siri kama mnataka kumzalia Mungu matunda. Anasema mfanye nini? Hebu semeni, anasema mfanye nini? Yes, hiyo ndio siri wapendwa parish workers. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Anayekaa ndani yangu huyo huzaa sana, asiyekaa ndani yangu hazai. Ni kama tawi tu liko pale linanyonya tu damu. Unaitwa tu mtumishi wa Bwana kwa jina parish worker ambaye hana matunda yoyote anamtukuza Mungu katika usharika.
Nini? Ingekuwa kukatwa tu likaachwa ingekuwa afadhali, lakini hapo yanafuata saa ingine zinakotwa yanakaushwa hapo, alafu yanachomwa moto. Tunaomba Mungu isiwe hivyo kwa huduma yako. Watu watabarikiwa, maana yake hayo matunda, na Mungu atatukuzwa kwa jinsi ya ushuhuda wetu, yaani ule utumishi wetu ukimtukuza Mungu, wakawepo watu wa kusema tunafurahi, tunashukuru, tumeuona upendo wa Mungu, tumeiona amani ya Kristo, tumeona baraka za Mungu kwa kuwa na mtumishi huyu hapa katika ushirika wetu, katika kituo chetu. Mungu anatukuzwa kwa njia hiyo. Maana yake ni nini? Watu wanatutazama. Parish worker aliyoko hapo ushirikani katika kituo, jua kwamba watu wa Mungu wanakutazama, na wewe unatakiwa uwe kielelezo cha kukaa ndani ya Kristo, kielelezo cha uaminifu, kielelezo cha kufanya kwa bidii, kielelezo cha upendo. Na nitaelezea hapo mbele baadaye kidogo, lakini nataka parish worker uweze kuwa kielelezo kwanza kabisa katika kuonekana jinsi ambavyo wewe kweli ni mfuasi wa kweli kweli wa Bwana Yesu. Ndio maana Paulo akathubutu kusema kwenye Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 11, kusoma ule mstari wa kwanza, anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Je, parish worker, wewe mtumishi, watu wanapokuangalia waone, wanakuona kweli kama mtu ambaye katika kutenda kwako, kuenenda kwako, kweli unamfuata Yesu kweli kweli, ni mfuasi wa Yesu. Mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kundi lolote utakalokabidhiwa pale usharikani, wakuone kama mtumishi unayesema jamani, twendeni, mimi namfuata Yesu na mimi natamani na napenda kwamba na ninyi mumfuate Yesu kama mimi ninavyofanya. Ndio maana Mtume Paulo anakaza sana kwa huyu mtoto wake wa imani Timotheo kwamba pamoja na kujiamini, ukijua kwamba nani amekuita na ukijitoa kabisa kuingia katika huduma. Kwenye mlango Timotheo ile wa pili mlango ule wa 4 mstari wa 12. Hebu niombe mmoja asome tena. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 12. Mnaliona? Mstari wa 12 au 11? 12 unasema.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso.
Hapana, itakuwa mlango wa kwanza. Tikiko usipeleke kwanza Efeso. Pili mlango wa 4, yaani nasema ngoja kwanza nithibitishe mwenyewe. Sio Timotheo nafikiri kuna mstari wa kwanza unaanza na mtu yeyote mtu awaye yote asiudharau. Alafu inaendelea. Ni mlango wa 4 mstari wa ngapi? Nani? Ni Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. Asante sana. Hebu usome basi.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi,
Asante, bado ubaki umesimama tu. Hiyo sehemu ya kwanza nimeshaizungumzia, mtu asiudharau uparishweka wako, si ndio? Hebu twende sasa, bali uwe kielelezo. Hebu simama, sema katika hesabu moja moja sasa. Uwe kielelezo katika
Usemi.
Tuishie kwanza hapo kwenye usemi. Kama hapo kwenye usemi, je, hivi unajua maneno yako, usemi wako, jinsi unavyowasiliana, unajua ni moja ya viashirio muhimu sana vya namna na ubora au ubovu wa utumishi wako. Kwa wale wa zamani, mnajua jinsi ambavyo maneno pale usharikani au pale kwenye kituo, maneno tu, usemi tu, ndimi kali kali, ndimi za kutunga uongo, ndimi za kusengenya na kadhalika na kadhalika, jinsi ambavyo zimeweza kuleta harufu mbaya katika nini? Katika utumishi wetu. Naomba mkawe vielelezo katika usemi wenu. Chunga maneno yako. Tukawe kielelezo, hiyo ni sehemu ya kwanza. Tuwe kielelezo katika usemi wetu. Usemi, jambo jingine katika mwenendo wako. Mwenendo wa parishweka umekuwaje? Mwenendo wake, maana yake unajua mwenendo ni maisha mazima, anakutazama pale usharikani, mambo yako kule nyumbani kwako, mwenendo wako ukoje, unavyowasiliana au maana yake mahusiano yako na washarika na lile kundi ambalo umeitiwa, mwenendo mzuri au mwenendo mbaya, uliangalie hilo. La tatu, uwe kielelezo kwenye upendo. Wewe ni mtumishi wa Bwana, unaonyeshaje upendo wako kwa wale ambao umeitwa kuwahudumia? Unawahudumia ukinuna? Je, wanajua kweli kwamba unawapenda? Kwa maana hiyo ya kwamba wanajua huyu anatoa moyo wake wote kutuhudumia kwa sababu anataka kutusaidia. Lakini wewe je, ni chachu ya upendo kati ya watumishi pale katika ofisi ya usharika au katika kituo? Upendo uwe kielelezo katika kuotesha mbegu ya upendo, lakini kuonyesha huduma ya upendo. Wale unaowahudumia, iwe ni kikundi cha kina mama, vijana, watoto, watoto wadogo, walio wagonjwa katika usharika na kadhalika, kwa kupitia wewe waone upendo wa Mungu. Uwe kielelezo kwa jambo la upendo. Haya, jingine ni nini? Tuwe kielelezo kwenye imani. Ndugu zangu, unajua inawezekana tukawa tunazungumza sana habari za Yesu, tukawa tunazungumza sana uwezo wa Yesu, na haya yote ambayo tumezungumza kuhusu Yesu kuwaita, kuwatia nguvu na kuwawezesha na kuwashika mkono watumishi wake, lakini kama hatuna imani sisi wenyewe kwa huyu Yesu, yaani kuonyesha huyu kweli ni mtu amemtegemea Bwana Yesu. Napenda kukuuliza, tegemeo lako katika utumishi huu liko wapi? Tegemeo lako liko wapi? Ni kwenye Akili zako, ni kwenye nguvu zako, ni kwenye sura yako. Najua kuna watu wanategemea sura ile ndio nguvu yangu ya kuweza kufanya huu utumishi. Hatujakutuma usharikani wala kukuita. Yesu hajakutuma kwenda kuuza sura dada. Eh?
Mojawapo ya kazi zangu ninafanya kazi na parish workers wa majimbo na wale wanaotumika sharikani kwa ajili ya kuwezesha kazi mbalimbali za idara kuweza kufanyika mpaka kule chini kabisa kwa mama walioko sharikani. Kwa hiyo ili kufikia lengo hilo huwa tunaandaa mafunzo ama TOT ama kuwajengea parish workers wa sharika uwezo ili kusudi waweze kufanya kazi ya idara kwenye sharika. Kwa sababu dayosisi yetu ina mfumo, kuna dayosisi, kuna jimbo na kuna sharika. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa lengo hilo kwamba tunatoa mafunzo ya kuwajengea uwezo kiroho kwanza, kama watumishi waweze kuimarika katika utumishi, lakini pia kiroho ili kusudi waweze kuendelea kumtegemea Mungu katika huduma, lakini pia kuwakumbusha mambo ya msingi katika huduma ambayo Mungu amewaitia ili utendaji wao wa kazi uweze kuwa mzuri. Lakini pia tumewaita kidogo ili wafahamiane na pia waweze kupumzika kwa sababu kazi kwa kweli ni nyingi.
Maana tunapokuja katika kituo hiki tunajifunza mengi. Tunajifunza ya rohoni, tunajifunza ya mwilini, tunajengana kiroho, tunajengana kimwili, tunainuana kiroho na kimwili, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika kituo hiki anatoka na mambo mengi, anatoka akiwa amejaa kiroho neno la Mungu, anajua jinsi ya kwenda kuwahendo wa mama na wanawake katika ushirika wake, na pia anajua jinsi ya kwenda kuwafundisha namna ya kujiinua katika hali ya kiuchumi, kujiinua katika kipato kidogo kana kipato kikubwa. Kwa hiyo kituo hiki ni kizuri sana, kituo cha Angaza. Ninawakaribisha pia ambao hawajafika katika kituo hiki waje wajivunie mengi, wavune mengi ambao watayapata katika kituo hiki.
Kwenda nayo kule kuwatia na wale nguvu mpya. Ni kama gari imeishiwa mafuta, sasa mimi gari yangu imejazwa na mimi yale mafuta yataniwezesha na mimi kwenda kujaza wale wenzangu.